ambayo wao wanaisimamia, lakini nao watakuja kuelezea hapa, kwa sababu hii ni mechi ya hisani. Kwa sehemu kubwa ya zile pesa sasa watazirudisha kwenye charity, na kwa kupitia hilo tunategemea na mamlaka zingine ambazo tumewaomba, tumwaandikia, ikiwapendeza zile percent zao za kikanuni, ikiwapendeza, kama ambavyo Chamazi Complex kwa maana ya Azam waliporidhia kutochukua ile 10% ya uwanja, basi tunategemea na mamlaka nyingine, kwa sababu hii ni jambo kubwa, jambo la nchi, jambo linaloleta heshima kwenye mpira, lakini linalotambua jamii yetu yenye changamoto. Tunaamini vyombo ambavyo vinawajibika kulipwa kikanuni mechi inapochezwa, basi vinaweza vikaridhia ili zile pesa ziende katika charity. Na GSM Foundation ambao kwa sehemu kubwa ndio wanaoratibu hii mechi kwa kushirikiana na Yanga, watakuwa na mchango wao maalum kwa ajili ya hiyo foundation, lakini na kutoa awareness kwa Watanzania juu ya maradhi haya. Football, ndugu zangu, haishii kwenye kucheza tu. Football is not about kwenye pitch pale watu wanakanyagana, wanafunga magoli, wanatetema. Hapana. Football ni kitu kingine. Kama hatuwezi kutumia football na hatuwezi kutumia ukubwa wa Young Africans kushiriki majambo ya watu, kushiriki changamoto za watu, tutakuwa tunajikosea sisi, lakini na tunamkosea Mungu kuipa ukubwa wa klabu hii wa kiwango ilicho nacho. Football inasimamisha mpaka vita. Yes. 1970s King Edson Arantes do Nascimento Pele tena alikuwa anapita na Tanzania na alikuja, ingawa hakucheza, alikuja kama mgeni wa Yanga. Pele aliwahi kualikwa hapa yeye na Santos kama wageni wa Yanga. Bahati mbaya ikatokea dharura, alikuja yeye mwenyewe, Santos haikuja. Wakati walipokwenda Nigeria, wanatoka Brazil, kulikuwa na vita inapigana Nigeria na Biafra, ile kujitenga kwa jimbo la Biafra, kama mnafahamu historia vizuri. Kulikuwa na jimbo moja kubwa kule kulikuwa wanataka kujitenga, ikapigwa vita kikweli kweli. Kana Ojukwu, kama mshawahi kumsikia mtu mmoja alikuwa ndo katika mabwana wakubwa wa vita. Ojukwu na wale wenzio wakasema, jamani, Pele anakuja Nigeria, sikuweka silaha chini. Yes. Yaani unanielewa maana yake? Ukraine na sasa hivi wananoana na Urusi. Anakwenda pale Messi ana Putin na ule mwenzio anasema, subiri kwanza. Messi anakuja hapa. Vita gani unapigana? Anakuja Pele. Wa Nigeria walisema vita gani anakuja Pele? Hiyo ndo nguvu ya mpira. Hiyo ndio nguvu ya mpira. Kama watu wanaweka silaha chini kwa ajili ya football, why tusitumie football hii kusupport mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu, mambo ambayo yanaweza kusaidia jamii yetu. Kwa hiyo niwaombe na nyinyi wanahabari mtusaidie. Kwa mfano angalau kwa siku mbili hizi pamoja na story nyingine, lakini mtusaidie kuonyesha kitu ambacho Yanga na GSM wanaenda kufanya. Na jamaa mmoja juzi niliposti kitu akaandika, mbona mnajionyesha? Mnawezaje ukitoa mkono wa kulia mkono wa kushoto utoa? Hakuna lugha hiyo katika dini yoyote ile. Kama unampa mtu anaumwa bwana, kuja kaka Senzo, bwana mimi nina njaa bwana sijala, utakii tena watu wajue. Unatoa tu mzigo unampa. Lakini hili lazima tuwaonyeshe watu ili wengine wenye uwezo wachangie changamoto tulizonazo. Tukikaa kimya tukatoa kimya kimya, nani angejua kama tunafanya hili jambo? Wangapi watajitokeza za kusupport ile taasisi? Sio kila thawabu unatakiwa ifanywe kimya kimya. Kuna amali nyingine unatakiwa uzifanye watu wajue kwamba unafanya amali. Yes, unaweza ukaenda Maka kimya kimya, ukaruka ukajificha mpaka Maka, ukazuru kaburi lile la Mtume, ukazuru Kaaba. Hiyo Maka ipo? Ibada hiyo imo? Haipo, haipo. Watu watajua wewe ni haji, umekwenda Maka. Tunachangia hizi huduma, tunachangia charity hizi, lakini vile vile kusaidia na watu wengine waweze kuchangia. Juzi nimeona wenzetu wameenda gereza la Segerea.
Singekuwa tunaweka picha zile, wengeendaje kule? Singekuwa naishia huku. Lazima. Na watu wengi sasa wanaiga. Na hata nyinyi waandishi mnaweza mkajikusanya mkasema sisi tunatoa hiki katika jambo kama hili. Maradhi hana mmoja. Maradhi hamna mtu mwenye uhakika kesho yake hapa. Sasa why Young Africans kwa ukubwa huu tusisupport jambo kubwa hili? Na naamini watu 7,000 mpaka 10,000 pale watajaa Chamazi. Watajaa pale kusupport mechi ya timu yao ya Yanga, kuangalia burudani, kuangalia timu ya taifa ya Somalia, lakini kuchangia taasisi ya Ali Kimara Foundation. Sasa nimalizie kabla kumkaribisha, si nianze na CEO au nianze na coach? Nimalizie kwa kuambia ndugu zangu wanahabari, we need your support fully. Hili ni jambo kubwa sana. Jana na leo nimeliita jambo mahsusi, sio mechi ya kawaida. Jambo hili litaonyesha Watanzania tunapendana kiasi gani, ukiacha siasa zetu za mpira, lakini naamini kila Mtanzania, kila mpenda mpira atasupport jambo hili. Na hatuishii hapa. Young Africans, huu sasa ni utamaduni uliojengeka, ni katika DNA yetu. Hatuishii kucheza tu, wote mnajua nyinyi. Wakati mwingine inatuongezea baraka, lakini wakati mwingine sio swala baraka tu, lakini inafanya watu waone mpira hauishii kama nilivyosema kwenye dakika 90 za mchezo. Kwa hiyo naomba sana support yenu, na inshallah tutapata nafasi ya kufanya familia kwa maana ya kuja, tutaangalia kwa sababu hali yake kumleta Chamazi mgonjwa ni changamoto kubwa sana, changamoto kubwa sana. Lakini pia kesho tutawatajia mgeni rasmi ambaye tunaendelea kuwasiliana naye, ambaye atakayehudhuria mchezo wa Jumamosi inshallah. Sasa nimkaribishe mtaalam Peter de Jong. Ile sio Jong, inaandikwa Jong. Usitamke Jong, utakosea, utasema Jongo. Ni wrong. Unaona, unatolea hapa Peter de Jong. Sisi ambao wa Dutch, Peter de Jong. Coach, I've scrolled repeated the shepherd and the biaso for the re ne bash Jong.